Tupatane naye mwanahabari mwenza Mike Kaguongo. Natumai sasa unanipata vyema mbashara kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Hali ikoje? Shughuli nzima ya vijana wa Gen Z kuandamana hadi katika afisi ya rais kuwaomboleza wenzao waliofariki wakati wa maandamano imefikia wapi hadi kufikia sasa?
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Mwanzo samahani kwa mtafaruku huo wa swala la kimitambo, ila kwa sasa tusharejea. Tupo katikati mwa jiji la Nairobi, hususan eneo hili na ambalo shughuli nyingi kweli kweli zinafanyika katika eneo hili la mnara wa Tom Mboya, ambako mara nyingi watu wengi huwa wameketi kweli kweli. Iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha kwa kiduchu tu hapa, ni kwamba mara nyingi eneo hili lote watu huwa wameketi kuanzia upande ule wa kona hadi kuja hii laini yote, viti hivi vyote watu huwa wameketi kweli kweli kuweza kubangaiza, lakini unavyoona afisa wa polisi amesimama hapa kuweza kuwaelekeza wale wakazi na wananchi wa Nairobi ya kwamba leo hii hakuna kuketi mahali hapa. Yeyote ambaye anaonekana amesimama wakiwa watu wawili au watatu wanakatazwa. Manake takriban dakika mosi iliyopita huyu afande ambaye unaona akipita na mkwaju hapa na vile vile radio call amekuwa akiwaelekeza wananchi ya kwamba wasisimame wakiwa wawili au watatu, manake wanawazuia wale wananchi wasije wakaonekana kana kwamba ni waandamanaji au warushiwe vitoa machozi. Ila leo hii shughuli bado zinaendelea za kawaida. Unavyoona magari ya uchukuzi upande huu, haya ni magari ya uchukuzi, mara nyingi yanatoka eneo la Thika, eneo la Waiyaki Way, eneo la Kikuyu kule, eneo la Kiambu na vile vile Kawangware, yakitoka eneo lile la Kikuja katika maegesho ya magari yanakuja kupita barabara hii ili yaingie katika eneo la kuegesha magari, lakini yanapita kwa kawaida, manake hakuna mtafaruku wa aina yoyote ambao unashuhudiwa, hayapo maandamano ya aina yoyote, licha ya kwamba vijana wa Gen Z asubuhi ya mapema leo hii wamepania kwamba huenda wakaandaa maandamano ya amani kuwakumbuka wale ambao wameiaga dunia wakiwa kwenye pilka pilka za kuandamana. Ila hadi kufikia sasa barabara hiyo ya Kimathi ipo shwari kabisa, shughuli za kawaida zinaendelea, hakuna yeyote ambaye amefanya kuandamana. Ni kuonyesha tu baadhi ya biashara ambazo zinafanyika eneo hili, na kwa kawaida siku ya Alhamisi, Andrine Kilemi, wapiga rangi hawa wa viatu mara nyingi huwa hawapo katika siku za maandamano, manake hapa eneo hili la Tom Mboya ama Archives huwa na vurugu kweli kweli, manake vijana huwa wanarushiwa vitoa machozi mara nyingi eneo hili, na leo hii ni kana kwamba licha kwamba hawajajitokeza, watu wanaendelea na shughuli zao za kawaida, bado wafanyikazi wanapaka rangi, duka hili la scratch card linafanya kazi, watu wanakuja na kuondoka. Vile vile upande ule wa juu yapo maduka mawili hapa ambayo kwa kawaida siku ya Alhamis na siku ya Jumanne huwa yamefungwa. Haya mawili, hili la kuuza viatu na vile vile la kuuza simu na vile vile hili lingine huwa yamefungwa kwa kuhofia usalama wao. Lakini leo hii mambo ni tofauti kweli kweli, manake yale maandamano ya vijana wa Gen Z ni kana kwamba baada ya kusitishwa hawana hofu kweli kweli ya kwamba kutakuwa na vurugu ya aina yoyote. Kwa hiyo wakaamua kuendelea na biashara zao za kawaida. Unapoona upande ule wa pale mwisho kabisa, maafisa wa usalama huwa wameegezwa pale, manake hapa huwa na vurugu kweli kweli. Maafisa wa kupambana na ghasia na vile vile maafisa wale wa ATPU huwa wameegezwa mahali pale kuweza kuhakikisha kwamba wameweka utulivu wa kawaida kama siku zingine katika siku za maandamano. Lakini leo hii hawapo, hao maafisa wa usalama hawapo. Maafisa ambao wamewekwa hapa katika eneo hili la Archive ni wawili peke yake, na hadi kufikia sasa maafisa hawa wawili bado wako TikTok na wengine wanapiga picha, wanajipiga selfie, Wengine wanapiga gumzo tu na vile vile wanapiga gumzo na wapita njia wakijua kwamba hakuna maandamano siku hii ya leo. Kwa hiyo tunapiga kambi katika jiji nzima kuhakikisha kwamba tunamletea mtazamaji wetu yale yote ambayo yatakuwa yanafanyika, japo hadi kufikia sasa bado hakuna lolote ambalo limefanyika. Tunazama kwa sasa, saa 10 itakapofika tutaibuka tukufahamishe mtazamaji wetu mengi zaidi. Kwa sasa mie ni Mike Kaguongo, kwako Andrine Kilemi.
Asante sana Mike Kaguongo, bila shaka taswira hali halisi ya hali ilivyo katikati mwa jiji la Nairobi Alhamisi ya leo, ikizingatiwa kuwa vijana machachari wa Gen Z walipania kufanya maandamano ya amani kuwaomboleza wenzao waliofariki wakati wa maandamano. Hisia za ghadhabu zimeibuka miongoni